Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes bwana, mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji ambaye kwa mujibu wa maelezo yake anasema yeye ni mmiliki wa timu ya Simba Sports Club. Sasa leo bwana, mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam FC uliopigwa pale katika visiwa vya Zanzibar katika dimba la Amaan Complex, mara baada ya mchezo huu ameweza kusema yake ya moyoni, na ni yapi hayo? Basi tumekuandalia hapa kamera ya mwandishi. Nikuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili sasa kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Anayekuandalia na kukuletea taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Sasa nikuombe tu ubonyeze maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya michezo kutoka hapa kamera ya mwandishi. Yes, sasa leo ndio ile siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2024 ambapo wanaita Mzizima Derby imepigwa katika uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, na Simba bwana imeweza kutoka ushindi kwa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC ambao wao unaweza kusema ndio wenyeji wa mchezo huo. Sasa mara baada ya mchezo huo kuweza kuisha na Simba kuweza kutoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam FC, mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji ambaye yeye ni mmoja wa wafadhili wa timu hiyo, lakini pia wamiliki wa timu ya Simba Sports Club, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya hapa mara baada ya Simba kuweza kushinda, na nukuu, Mohamed Dewji ameandika, ushindi dhidi ya Azam FC. Hongera kwa wachezaji wetu kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindi. Tutaendelea kujenga safari yetu ya mafanikio. Akaweka hashtag Simba, akaweka tena hashtag nguvu moja. NBC Premier League. Huyo ni Mohamed Dewji ambaye anaonyesha kufurahishwa na kile ambacho timu yake ya Simba Sports Club imeweza kukifanya siku hii ya leo dhidi ya Lambalamba FC, matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam, yani Azam FC, ambao leo unaweza ukasema wamelala yoo na hawajaambulia kitu, maana Simba wameweza kuwapelekea pumzi ya moto na kuweza kutoka na ushindi wa magoli 2-0. Sasa mara baada ya Mohamed Dewji kuweza kuandika ujumbe huo, sasa watu mbalimbali wameweza kumiminika na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana kile ambacho mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji ameweza kukiandika. Huyu mtu mzima kuitwa Mwaki_Msafi, yeye akaona isiwe kesi, akaandika ni unyama. Yani ameonyesha kufurahishwa na kicho ambacho Mohamed Dewji ameweza kukiandika. Lakini mtu mzima kuitwa Muki Lucas ameandika, bosi, kwa furaha ulioipata leo wana Simba, chanzo ni wewe, hivyo Mungu akujalie maisha marefu yenye afya njema na mafanikio zaidi. Huku akaweka emoji ya kunyoosha mikono juu akionyesha kwamba amekubali na amefurahia jambo hilo. Lakini wengine kama Ramadhan Bakul yeye ameandika sawa tajiri. Lakini Miss underscore Regina yeye ameandika tajiri, huku akiweka alama ya kopa na emoji ya moto. Lakini mtu mzima kuitwa IM_Lumo yeye ameandika ni ubaya ubwela. Sasa ukiachana huyo mtu mzima kuitwa Ole_Aluminium yeye bwana kaandika boss kama boss, asante kwa kutuletea Ateba, huku akiweka emoji ya kunyoosha mikono juu. Huyu mtu mzima kuitwa PTL Sanga yeye amesema well noted boss.
Lakini yote hiyo ni inaonyesha tu kwamba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wao wanaonyesha kufurahishwa na kile ambacho timu yao imeweza kukifanya, lakini wamefurahishwa zaidi kwa kile ambacho amekiandika boss kama boss Mohamed Dewji. Basi wamefurahishwa na kuweza wao kushusha comment nzuri nzuri. Kama huyu anaitwa Lady underscore Margaret anasema bosi wetu tunakupenda sana jamani, mpango wa Feitoto na Kinzumbi, huku akaweka emoji ya kucheka. Sasa huyo kuitwa Ngumbi Ivon yeye ameandika boss, wakati tunakuomba utuletee Feitoto, tunashukuru kwa kutuletea Elie Mpanzu. Bwana, hizo ni comment mbalimbali ambazo zimeshushwa kutoka katika kurasa ya mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji ambaye yeye ni moja ya ni mmiliki wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi na moja ya mtu ambaye ana share kubwa ndani ya timu hiyo, huku mashabiki wakionyeshwa kufurahishwa kwa kile ambacho kimetokea ama kinaendelea ndani ya Msimbazi kwa timu yao kuweza kufanya vizuri, lakini pia kwa bosi unakuweza kumshukuru bosi wao huyo Mohamed Dewji kwa kuweza kuwaletea wachezaji wazuri ambao kwa sasa wanawapa raha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa basi nikuombe kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.